Mbunge wa Kigamboni na naibu waziri wa afya wa zamani Dr. Faustine Ndugulile ameshinda uchaguzi wa kiti cha mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika katika uchaguzi uliofanyika hii leo jijini Brazzaville nchini Congo. Wajumbe 25 kati ya 46 wa mkutano mkuu wa 74 wa WHO uliofanyika leo wamemchagua Ndugulile na hivyo kuwashinda wagombea wengine kutoka Niger na Senegali. Tayari Ndugulile ameweka wazi kuwa vipaumbele vyake ni kuhakikisha watu wanapata haki ya kupata huduma bora za afya, kuboresha utayari wa nchi za Afrika katika kukabiliana na majanga ya magonjwa ya mlipuko, kuimarisha uwajibikaji ndani ya WHO kanda ya Afrika, pamoja na kuimarisha mawasiliano baina ya nchi wanachama katika masuala ya afya. Naitwa Nambawala kwa update zaidi, ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao, na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.